Yangu na Instagram, lakini wacha tupigie hii story moja ambayo nimeiona hapa from a guy, this guy anaitwa Murimi. So let me wacha iko wapi hiyo namba? Ndo hiyo. Haya, wacha tupigie Murimi tusikie. Haya, kwa wapi?
Hello.
Halo Murimi.
Niambie.
Habari yako Murimi?
Hello. Salama sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Murimi, huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 na Chamber. Eh? Na nimeona umeniandikia message kwenye Ukiachwa Achika.
Nakwambia mimi nilipegwa character development.
Tulia kwanza. Murimi uko na haraka. Tulia kwanza nijue kwanza penye huko kama uko mahali tunaweza ongea. Are you okay? Usikuwa na umebeba dawa za kucommit suicide kwa mkono kwanza.
Niko salama penye niko tunaweza ongea.
Tunaweza ongea eh?
Ndio nimetoka kushika kasapa ndio naelekea nyumbani.
Aya, Murimi, hebu niambie ndani Ukiachwa Achika. Kuna story umeniandikia hapa. What is the problem? What happened? Anza mwanzo, anza mwanzo.
Sasa mimi kuna hii siku unajua venye saa hii Kenya hakuna kazi miaka 4 iliyopita.
Hey.
Nilikuwa na msichana.
Eh.
Sasa msichana tulikuwa tunapendana sana.
Eh.
Lakini ikakuwa kimfuko kihela, sikuwa na fedha, sikuwa na pesa. Sasa ikabidi tumetafuta kidogo kidogo, ikabidi nimeenda majuu kidogo kutafuta mawili matatu. Sasa mimi nimeenda huko nimechapa shughuli mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Eh.
Sasa nimemaliza shughuli zangu.
Ulienda wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda Qatar.
Qatar. Okay.
Sasa nimechapa mwaka wangu wa tatu nikaona nifike nyumbani nitafute yule mpenzi wangu angalau ile kidogo niko nayo tuanze maisha.
Hey. Na hii time yote mlikuwa mkiongea?
Tulikuwa we were in contact. Tulikuwa tunajuliana hali, ananiambia mambo yako mwema, ile kidogo namtumia, ananiambia anataka kuanzisha at least ka kiosk.
Ehe.
Namtumia. Sasa nikaona at least nikuje nyumbani angalau nione anavyoendelea na pesa namtumia na at least tupatane.
Okay.
So nikachukua nini nikarudi.
Nakusikiza.
Sasa mi kurudi tulipanga tupatane Nairobi.
Eh.
Nairobi ndio tuweze tukatch up, tuende hata kao nika klabu siku moja mbili tujue venye itakuwa.
Okay, nakusikiza.
Sasa akakuja kitu saa 3 tukaenda klabu fulani inaitwa, sikumbuka ilikuwa inaitwa Burudani hapo Juja. Si tumechapa shughuli, sherehe imeshika mbaya, ameniambia venye ananipenda, unaelewa? Na venye mmemisiana siku ni mingi, miaka 3. After club tukienda tukakalodging, tukakomboa kalodging. Sasa kidogo kidogo hivi wakati tulifika, mimi nimeenda kupiga shawa.
Eh. Eh.
After nimetoka shawa nikakuja nikapata huyu mpenzi wangu anaongea kwenye simu.
Okay.
Hapo wakati nilimuuliza unaongea na nani? Nikaona sielewi anavyozungumza, ni kama anataka kupotea, ni kama sielewi, ananipanga tu. Mimi nikasema ya historia haina shida. Nikasema namwamini, anaweza kuwa ni rafiki yake ama kuna mambo ya wasichana. Unajua mambo ya wasichana ni ngumu.
Eh.
Mimi nikasema shughuliki. Sasa nikaenda kutulia kwenye kitanda nikimwogoja pia amalize na kwenye simu afu kisha atarejea.
Ehe.
Nikakaa dakika 10, 20. Nikaona hii ya hata kama ni mambo ya wasichana, hii ni ngumu.
Okay.
Haya, after dakika karibu 25 akaja. Ikakuja wakati wake ende pia apige muosho mmoja ili
Asafishe sahani kabla ya mankuli.
Sasa akienda akaacha, sijui kama ni kusahau alisahau, akaacha simu ameweka katika chini ya nguo zake. Alafu akaenda. After dakika 2-3 simu ikapigwa.
Okay.
Mimi nikachukua nikaona imeandikwa babe 2.
Babe 2.
Babe 2.
Okay.
Nikasha babe 2. Nikasema juu nilikuwa nishaanza kuwa suspicious juu hiyo masaa alikuwa anaongea kwa simu, nikasema sitamuita, I will answer the call.
Eh.
Nikachukua simu nikauliza naongea na nani? Kilichonifuata nilisikia ndume anaguruma.
Okay.
Mimi ananiguruma, ananiuliza, "We ni nani? Ni unafanya na simu ya mchumba wangu?"
Okay.
Ukwende tunakwambia nilisikia nimeshikwa na radi, umepigwa na radi, mwili wote umesimama.
Unasema huyo mwanaume alikwambia nini? Unaona mwanaume alikuwa anajua wewe huko kweli?
Aliniuliza nini, wewe ni nani, ni unafanya na simu ya mke wangu?
Na wewe ukamwambia aje?
Kwanza nilishindwa la kusema, kwanza nikastuka.
Eh?
Juu si kitu unategemea, huu mtu mmekuwa na yeye miaka 3, hadi wakati ulipoenda mlikuwa mnazungumza, so you didn't expect something like this.
Okay.
Then sudden someone calls you and asks you ni unafanya na simu ya mchumba, like not okay.
Sasa yeye alikupatia explanation gani?
Sasa after ameniuliza mimi ni nani, nikamwambia unaongea na boyfriend ya mwenye simu. Ndio akaniuliza, boyfriend huyo ulio na yeye ni mke wangu, tulioana miaka 2 iliyopita. Akoniambia ako na mtu mwingine. So Ofweneke, mimi nakwambia kutoka hapo sijui machozi yalianza kunitiririka, uchungu moyoni. Ukipiga hesabu mambo ambayo umejinyima kwa sababu ya huyu mwanamke, alafu kisha unasikia mtu anapiga simu anasema wameoana miaka 2, ni uchungu, ni uchungu kabisa nakwambia.
Watu wameona miaka 2.
Wana watoto watano, watatu.
Watoto watatu miaka 2.
Alimuoa, usikie, mwanaume ndiye alikuja na mtoto mmoja.
Hey.
Mwanaume alikuwa na mke wa kwanza wakaachana, lakini akaachiwa mtoto.
Okay.
Sasa wenye wamepata walipata wawili na huyu mchumba wangu. So wakawa watatu.
Sasa na huyu mtoto mwingine wa mwisho alizaliwa lini?
Alizaliwa before ni mwezi mmoja ama mbili before nikuje.
So baadaye alikuambia mwenyewe wakati uliuliza msichana, kwa sababu nataka tumpigie simu sasa.
After nimekata simu, nikarudisha simu alipoweka, alafu nikaongoja arudi.
Hey. Ehe.
Nikamuuliza, simu wakati ulipo nje ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia ule uliongea na yeye amepiga simu na tumezungumza na yeye na ameniambia wewe ni mchumba wake na mna watoto watatu.
Okay.
Kwanza akastuka, akaanza kutetemeka, akaanza kuniambia, "Babe, I'm sorry, I don't know, it was you are not here, I'm human, I could not." Unaelewa wanawake wenye wanatafuta tu maneno mengine, unashangaa.
Nakusikia, nakusikia eh. Sasa nikuulize, ulikuwa umemwambia mwachane already akakataa? Ama wewe unatakaje sasa? Kwa sababu nataka tumpigie sasa, unatakaje?
Mimi kuongea ukweli niliumwa. Imagine tumefanya mengi, tumepitia mengi pamoja. Lakini ikifika mahali ambapo mtu ashukuru unachomfanyia kwamba anaona yeye anaja kwanza, unafikiria ni vyema ama wewe unaongeza kuniadvise aje kama mwanaume mwenzangu?
Sababu kenye nataka kwanza juu uko mbele ya wanachemba, nataka kwanza tumsikie, then from there I will give my final verdict kama kawaida.
Haya, ni sawa, niko tayari kumsikiza.
Aya, saa hii tusikate simu.
Sawa.
Ni namba umenitumia hapa ya Maria?
Niyo.
Aya, wacha tumpigie simu. Aya. Eh? Aya, ndio hiyo nampigia.
Haya.
Hello?
Yeah, nakusikia.
Maria, habari yako?
Nzuri, sio mbaya. Maybe ni yako.
Mimi niko sawa kabisa. Sijui kama uko mahali tunaweza ongea ama nimekupigia late sana.
Just ni time ya supper, lakini niko tu sawa. Niko kwa nyumba.
Unaweza ongea eh?
Yeah.
Maria, huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 eh?
Mhm.
Na kidogo niko na kesi kidogo hapa na handle eh?
Ha?
Na hii kesi ina kuinvolve. So, sijui kama tunaweza ongea kidogo.
Okay, I can have your time.
Oh, sitakuweka sana, very few minutes then I let you go eh?
Yeah. Mhm.
Maria, umeoleka?
Bado.
Haujaoleka bado?
Yeah.
Na watoto?
Bado. Mmoja tu.
Mmoja tu?
Yeah, I have one kid only.
Mimi nimwambia uko na watoto watatu, mmoja sijui alikuja na mzee, alafu uko na wawili.
Hey, Jesus Christ. God, really? Who lied to you that way?
Mimi naambiwa uko na watoto watatu, mmoja alikuja na mzee na hao wengine wawili ni wewe na mzee.
Ay, huyo mwambie nebe yake ni ya jirani, mimi niko na mmoja.
Lakini uko na mzee.
Yeah, I have one. Yeah.
You have a husband.
Yeah.
Ah. Sasa kabla huyu mzee mkutane na yeye, kwanza mtoto ako miaka ngapi?
Yeah. Kona almost 3 weeks.
3 weeks eh?
Yeah.
3 weeks ni kama mwezi mmoja hivi.
Yeah. Hata haijaisha.
Na kabla mzee mkutane naye ulikuwa na mtu mahali?
Yeah.
Ulikuwa na nani huyo?
Murimi.
Ulikuwa na Murimi?
Yeah.
Alafu mliachana?
No, alienda majuu.
Majuu wapi?
Okay. Yeah.
Majuu ni wapi?
Qatar.
Qatar si majuu bwana. Ah. Qatar, Dubai na Gulf si majuu, huko ni diaspora.
Yeah, okay, yeye aliniambia alienda majuu. Sasa baadaye nikakuja kujua alienda Qatar.
Alienda Qatar. Majuu ni US, UK. Hapa Qatar tu hapa ni diaspora.
Okay, ukumbuke si baadaye mtu ukisikia mtu ameenda nje ya Kenya,
Hata Uganda ni majuu.
obviously lazima tuseme ni majuu. Juu obviously it's of Kenya.
Ah, wewe unamcheza. Kwa hivyo so what happened?
Okay, alienda 3 years back. Yeah, alirudi juzi. Lakini okay, lazima kaa dem. Okay, lazima ucheze kaa wewe, lakini sio ati ile una play. Yeah, you just wait for your man to come back.
So wewe ulimngojea arudi?
Okay, yeah, nilimngoja 3 years.
Ulipataje huyu mtoto basi kama ulimngojea?
Okay, it's a long story.
Talk to me. Sababu umesema uko mpaka na mzee.
Okay, I had my friend. Let's say he's like a friend in need.
Okay, eh?
So alikuwa na mimi 24/7, hata nikuwa job, hata kata, okay, sikuambia mtu wangu kaa nime lose job. But my friend alikuwa na mimi 24/7 kunisaidia kulipa rent. Na uchumi tu vile Kenya iko.
I hear you. Kwa hivyo unapenda huyu mtu mwingine?
Yeah. So, let's see, niko 50-50.
Na now that huyu mtu wako amerudi, what is your plan?
My plan ni maybe sijui kama atakubali juu obviously hawezi kubali kulea mtoto sio wake.
Hata si uongo, itakuwa ni ngumu.
Yeah, so okay, naweza kuwa tu rafiki yake tu, lakini for dating zi.
Kuna pesa yote alikuwa anakutumia?
Yeah, pesa alikuwa ananitumia, yes, katai.
Hiyo pesa ulifanya nini nayo?
Ah, okay, kusaidia tu wazazi both sides.
Both sides, eh? Kuna biashara uliweka, shamba ulinunua?
Yeah. Ah, okay, yes, nimenunua land chini ya maji, ajui.
Ajui ulinunua shamba?
Yeah.
Hiyo shamba umenunua wapi?
Ah, nilinunua side ya kwetu.
Na yeye ajui. Title deed iko kwa jina yako?
Yeah, iko kwa jina yangu.
Okay, kuna kitu kingine yote pia umenini?
Yeah, see, obviously lazima ninunue land nianze kujenga ploti.
Ofweneke. Ofweneke.
Yeah?
Haya. Maria Murimi ako on the line.
Ofweneke.
Yes, Murimi, umesikia?
Mimi hii maneno sitasikiza. Unasikia pesa zangu zilitumika kufanya nini jamani? Anadanganya hadi katika kwenye redio ati kwamba hana mtoto. Mwanaume mwenyewe alinipigia akaniambia wana watoto watatu.
Ndio huyo muulize maswali, ndio huyo ako hapo, Murimi.
Maria,
Aha, niambie Murimi.
after mambo yote tumepitia kati yangu na mimi, ukaona umpatie rafiki yako. Rafiki yako tawajua amekuwa na wewe wakati ambapo nilikuwa nimeenda.
Sasa wewe unaniwekea mzigo yangu juu ya shwari. Ulikuwa expecting kuongoja for those 3 years.
Umekuwa Red Cross kusaidia marafiki.
I've not been Red Cross. Mi nakaa Red Cross. The time we date ulisikia niko Red Cross surely.
Eh? Mimi mwenyewe ninajinyima na ile kidogo ninachopata na wafanya usiku na mchana ili kukutumia, alafu naendanganya pia wasema una mtoto mmoja ili hali tunajua si wote una watoto watatu.
Sawa, ndio kusema nini? Ah, hao wawili ni wagani? Mi najua niko na mmoja. Ama wanaba wawili ulizana jirani kama sijui.
Eh?
Yeye shida yako. Hata niko na 10. Yeye inakuhusu aje?
Pesa zangu ukanunua vitu zako hadi ukuniambia shamba lenyewe nimesuka kusikia ulinunua shamba, wakati unaniambia una pesa usijui umekaa kiosk. Mama yangu amekwambia alisema hajapata shilingi hata kutoka kwako hata moja.
Uko sure kupata hiyo shilingi?
Ama ulikuwa unatumia mzazi upi?
Nilikuwa natumia mama yako mwenyewe kwanza before nitumie mama yangu.
What she is saying? Anasema nini? Niambie atafanya nini? Huyu anasema nini? Unamsikia?
Namsikia kabisa. Unajua mimi nataka sasa nimalize hii mambo once and for all.
Ninaumia moyoni. Ume wasted a lot of 3 years investing on someone. Nashangaa nina uchungu moyoni.
We usilie wewe Murimi.
Ni uchungu Dr. Ofweneke, nakwambia unatoa pesa zako unasaidia mtu alafu kisha anachosema
Ngoja, Murimi, unalia? Oh, pole.
Maria, you can't do that.
Eh?
You cannot do that. You cannot start laughing. Huwezi anza kucheka.
Okay, pole. Okay, sasa nalia.
No. But then Maria, let me, I was silent the whole time.
Surely. Okay, sawa, yes, tuliachana.
what is that? Imagine money, time.
Murimi, wacha kulia bana.
Ni uchungu, najua mwanaume ataikuwa, lakini mambo ingine huwezi hold. Dr. Ofweneke, you sacrifice a lot. You go
Haya basi itoe, itoe sasa, itoe. Wacha basi Maria, nyamaza na usicheke. Haya itoe.
Maria, jinsi nilivyokupenda, lakini kwako hauoni hayo.
We, nataka ulie ndio niendelee.
Ha? Tamaa ilikufanya ukafanya ulichokifanya, ukazaa mtoto na rafiki yako kwa sababu alikuwa wakati si yuko na unajua nilifanya haya kwa sababu yetu. Tulikuwa tumeongea niende nikatafute kile kidogo tutapata. Ni uchungu. Ni uchungu. Dr. Ofweneke, ni sawa, niambie.
So umemaliza, uko sawa sasa?
Uko sawa.
Hello.
Haya. Now nataka tumalize mambo. So Maria, now that amesikia kuna shamba.
Yeah.
Hii shamba utampatia shamba yake?
Shida iko kwa jina yangu.
So utabadilisha umpatie?
Never.
Au utabadilisha?
Msikie.
Haya, number 2. Kuna pesa yote ingine ulikuwa umesave yenye unaweza mpatia? Umgawie?
Pesa yenyewe nimeweka account ya mtoto.
But huyu mtoto si wake.
Nisame nifanye nini sasa? Umemsikia huyo mwanamke anavyoongea?
Haya, number 3. Eh? Maria, kwa sababu nataka nimalize hii mambo. Unataka mambo yao mwanaume ama wewe umemaliza?
Asitaki story yake in short.
Sawa.
Acha nikuulize swali.
Mungu halali.
Murimi.
Mungu halali.
Murimi.
Nitakunamba Mungu halali nakwambia Maria, Mungu halali. Unajua historia yangu mwenyewe na unakifanya hichi unachokifanya. Na kuachia Mungu. Mungu atadili na wewe. Mungu atadili na wewe nakwambia. Hizo pesa ulizonitoka ukiniambia unapea mzazi wangu mara huu, kumbe wewe unajitayarisha huku kununua tu mashamba na kuandika kwa ile hadi ile kidogo unaambiwa unigaie uwezi.
Murimi.
Niambie, eh?
Huyu amejitoa kwa simu, naona line yake imekatika hapa kwa studio. So nataka utulie.
Niambie.
Nataka utulie, najua unalia, kwa hivyo nataka nikuachilie kwanza utulie. Nitakupigia baadaye. Na kama sitakupigia basi usikize final verdict, eh?
Ni sawa.
Sawa sawa. Wacha kwanza utulie.
Ukimwambia ani block tuongee.
Sasa unataka kuongea naye nini pia wewe? Ah. Wewe pia unataka kuongea naye nini? Sasa hata pia wana the things I teach you guys on chamber. Ai.
Ukiachwa achika.
Ai. Sasa mtu anajaribu kumsaidia baada ati nimwambie ni block muonge. Mnaongea na nini na huyo mtu tena? What are you talking to with that person? Men, stop being weak. Mbona niwapatie pesa kabla niendelee kukasirika? Hebu cheza ni nini? Ah, tena nimekasirika. What is wrong with that boy? Ah. Hebu tuma 47. Tuma 47. Kwa Dumu Lottery. Tuma 47 sasa already tumempatia nani? Rita Akinyi already amekula pesa zake 150,000. Wewe ndio umebaki kujaribu. Nimekwambia unafanyaje?